Kitengo cha usajili katika mahakama ya upeo kilisalia wazi mchana kutwa, huku maafisa wakiwasubiri mawakili wa pande husika kwenye kesi za kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais wawasilishe stakabadhi zao, huku muda ukizidi kuyoyoma. Katika kesi hizo mbili zilizowasilishwa na Njonjo Mue, Khelef Khalifa na John Harun Mwau, mahakama ya upeo inashawishiwa kutupilia mbali matokeo ya mchuano wa mwezi jana ambapo Rais Uhuru Kenyatta aliibuka mshindi licha ya kinara wa NASA Raila Odinga kususia akidai uwanja haukuwa umelainishwa. Jopo la mawakili wa Kenyatta likiongozwa na Fred Ngatia mchana kutwa likifanya halahala kuandaa hoja za kupinga kesi za Khalifa, Mue na Mwau, na linatarajiwa kushauriana na rais hapo kesho kabla ya kuwasilisha stakabadhi hizo mahakamani.
Mimi kama rais, jameni, kama ningekuwa mtu wa vita leo hii ningekuwa nimesimama hapa nikigojea mara ya pili kujua kama tutarudi kwa wananchi au itakuwa namna gani. Jameni, kama ingekuwa nchi nyingine, si tungekuwa kwa taabu. But for the first time in Africa, we are showing and proving our maturity, that our democracy is growing.
Kubatilishwa kwa uchaguzi wake mwezi Septemba kukiibua hamaki miongoni mwa wafuasi wake, huku rais na naibu wake wakitishia kutumia wingi wa Jubilee bungeni kuwaadhibu majaji wa mahakama ya upeo.
Hata kwa wale ambao tunashindana na wao, tushindane kwa amani, tuheshimiane, tutumie mbinu zote za kuweka wananchi wetu pamoja, tutumie institutions ambazo tumejipatia sisi kama Wakenya, tusiheshimu.
Katika jumba la Anniversary, makao makuu ya IEBC, pilka pilka chungu nzima, huku wakili Waweru Gatonye aliyechukua usukani kutoka kwa wakili Paul Muite na kikosi chake wakiandaa stakabadhi za kujibu kesi watakazowasilisha mahakamani hapo kesho. Huku macho ya taifa zima yakielekezewa tena majaji wa mahakama ya upeo juma lijalo, Jaji Mkuu David Maraga, kama ilivyo ada kila siku ya Jumamosi, alijumuika na waumini wa Kiadventisti hapa jijini Nairobi kwa lishe ya kiroho, akihiari kusalia kimya kimya na kusubiri nipe nikupe ya kisheria mahakamani juma lijalo. Kikao cha kubuni utaratibu wa kusikiza kesi kitaandaliwa siku ya Jumanne, huku majaji wa mahakama ya upeo wakitarajiwa kuamua mbivu na mbichi kuhusu kesi zilizowasilishwa kufikia tarehe 20 mwezi huu. Dr. Ekuru Aukot, mmoja wa wagombea sita waliojitosa ulingoni mwezi jana, amewasilisha ombi la kujumuishwa kwenye kesi hizo, huku akidai anahusika moja kwa moja. Aukot aliyejizolea kura 23,000 kupitia kwa mawakili wake, anasema ana maswala muhimu ya kuibua mahakamani kuwawezesha majaji kuwafikia uamuzi wa haki. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.